Ni kwamba tofauti zimeshuhudiwa kati ya Gavana Joseph Ole Lenku na baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kuhusu ugavi wa pesa za msaada wa karo. Wawakilishi hao wakimshutumu Gavana Lenku kwa utawala wake kwa kupunguza mgao huo.
Ni kwenye hafla ya kuzindua msaada wa karo kwa wanafunzi eneo la Rongai ndipo cheche za maneno zilisheheni baina ya Gavana Joseph Ole Lenku na wawakilishi wadi waliohudhuria. Mwakilishi wadi wa eneo la Rongai Mwathe Pere akitumia jukwaa hilo kuisuta serikali ya kaunti kwa kile anasema ni kupunguza kiwango cha pesa za basari zilizotengewa kila wadi.
Hii basari ambaye tunapeana milioni 1, hiyo pesa ni kidogo ukilinganisha na wale applicant ambaye walikuwa wameapply. Nataraji Ongata Rongai ward peke yake wale walikuwa wamefanya application ni watu 700, na kati ya watu 700 watu 160 peke yake ndio wameweza kufaidika na hii pesa. Wakati ya Nkedianye tulikuwa tunagawa kila ward 1.5 million.
Kauli yake ikikosa kupokelewa vyema na Gavana Joseph Ole Lenku ambaye alimsomea hadharani.
Budget ya county hutengenezwa na MCAs na ni wao ndio wametenga hiyo milioni 150. Mbunge wetu wa sehemu hii kuja kusema sio kweli ni aibu na ni uongo na sio vizuri, haswa wakati umesema ni siku ya watoto. Na kwa hivyo ni vizuri kama gavana wenu niwaeleze basari imeongezeka ama pesa ya elimu imeongezeka kutoka milioni 40 hadi milioni 150, na tumesema iko kwa budget ya county ambayo it is in public domain.
Wiki iliyopita mwakilishi wadi ya Ildamat Samuel Teuma alimkashifu Gavana Lenku kwamba amewafungia nje wale hawamuungi mkono kwenye zoezi la ugavi wa basari na badala yake kutumia wapinzani wao. Hata hivyo, Lenku anasema hatua hiyo iliafikiwa baada ya kugundua kuwa MCA wanatumia fedha hizo kama chambo cha kujitafutia kura na hivyo kuwaacha nje wanafunzi kutoka jamii maskini.
Basari ilikuwa inapeanwa na MCA na gavana. Tukakuta ni watu wachache wale wako na network ya wakubwa tu ndio wanapata basari. Na nikabadilisha nikasema watu wengi hawezi kufikia gavana, watu wengi hawezi kufikia MCA. Tukatoa komiti ya ward ambaye ndio inashikana na mzee kijiji na mama kijiji, mzee wa kanisa, nyumba kumi, watambue watoto maskini, watoto wale wanadeserve kupata hiyo basari.
Ni vuta ni kuvuta ambayo huenda ikaathiri utendakazi katika kaunti ya Kajiado kwenye mwaka huu wa kifedha, kwani kuna minong'ono kutoka kwa baadhi ya wawakilishi kwamba gavana anatumia wapinzani wao kutekeleza miradi ya maendeleo kwa nia ya kuwakandamiza kisiasa. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.